ITV imeshuhudia shehena ya mbolea hizo pamoja na vyombo hivyo vya moto vilivyokamatwa, ambapo akizungumzia operesheni hiyo, meneja wa TFRA Nyanda za Juu Kusini Bwana Joshua Ng'ondya anasema:
Tunaamini Hiace ni kwa ajili ya kubeba abiria, lakini limejitokeza swala sasa baada ya kusafirisha abiria zenyewe zinaanza kutumika kubeba mbolea. Lakini vile vile mnamo tarehe 12 Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Kanda ya Nyanda za Juu Kusini kwa kushirikiana na Jeshi la Polisi ilifanikiwa kukamata Hiace nyingine yenye namba za usajili T 168 CRS ikiwa na mifuko 44 na bajaji zenye usajili MC 681 EHR na nyingine MC 532 DRN zikiwa na mifuko 10.
Na hapa meneja Ng'ondya anatoa rai, huku baadhi ya wakulima na wakazi wa mkoa wa Songwe wakizungumzia operesheni hiyo.
Kwa kupitia operesheni hizo wafanyabiashara wapatao 8 wamekamatwa na kufikishwa mahakamani. Lakini sasa kama Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea inakemea kwa nguvu zote vitendo vya hujuma kwa taifa. Yeyote atakayejiingiza katika hujuma za utoroshaji wa mbolea atachukuliwa hatua za kali.
Tunaomba tu hizi operesheni ziwe zinafanyika mara kwa mara, kwa sababu ukiangalia mkoa wetu sisi ni mkoa wa kilimo na kilimo ndo shughuli kuu katika mkoa wetu wa Songwe.
Kutoka mkoani Songwe, mimi ni Ndiu Kimwasi Mwiko wa ITV.